Zirudishwe sasa pale katikati. Tunazirudisha zote hizo ambazo tumezichukua pale katikati.
Mtazamaji wa Chemba TV, hapa tuko katika viwanja vya shule ya msingi Chemba. Kama ilivyo ada, kituo cha Chamberlain Grassroots Soccer kinaendelea kuratibu programu hii ya Grassroots Soccer. Mengi yanaendelea kutokea katika viwanja hivi, ikiwa ni vijana wakijitokeza na kujifunza na kujifua katika kuweza kulimudu soka. Mkufunzi wetu wa leo atatueleza namna ambavyo programu hii inaendelea kuratibiwa katika wilaya hii ya Chemba na namna ambavyo mwitikio wa vijana na namna ambavyo vipaji vyao wanaendelea kujifua katika viwanja hivi. Chemba TV tuko sisi na wewe kukusogezea kila nukta ya matukio yanayotokea katika programu hii ya Chamberlain Grassroots Soccer.
Kwa kifupi, mwitikio ni mzuri. Kwanza tunawashukuru pia chama cha soka cha wilaya kwa maana ya CHEFA, wameweza kuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba programu hii inasimama. Wameweza kutuunga mkono kwa kila mambo, kwa kila jambo tunapokuja kuitekeleza, na hata unaweza kuona tumekuwa na baadhi ya viongozi wa CHEFA wakiweza kusapoti programu hii. Tukija kwa upande wa mwitikio katika jamii, pia jamii imepokea vizuri. Ndio maana unaweza ukaona hata mwitikio wa watoto walioendelea kuhudhuria katika kipindi cha leo ni mkubwa, kutokana na jamii imepokea katika mtazamo chanya, wazazi wameweza kuunga mkono na wameweza kuwaruhusu watoto kuweza kujumuika. Ukizingatia leo tulikuwa na idadi ya takriban watoto 19. Hii ni namba kubwa sana kulinganisha na namba ya vipindi vilivyopita, tulikuwa na watoto chini ya 10. Kwa hiyo kiujumla tunashukuru jamii ya Chemba, lakini tunawashukuru pia chama cha soka, lakini pia ni vizuri tukiwashukuru watoto wenyewe ambao ndio wahusika wakubwa walengwa. Bila wao hii programu pia isingeweza kufanya kazi. Kwa hiyo watoto wamekuja wengi na tumekuwa na mwendelezo wa vipindi kitaalamu. Leo tulikuwa na session mpya, tulikuwa tunawaelekezana, tulikuwa tunawaelekeza watoto namna ya kumiliki mpira, kukokota mpira na kushoot. Unaweza ukaona program mbalimbali tumeziendesha zikiwa zinalenga kuwajenga watoto hao. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama technical tuko vizuri, tumejipanga, tunaandaa vipindi vyetu kwa kuzingatia taratibu zote za maandalizi ya vipindi vya michezo kwa watoto hasa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wazazi lakini na wanajamii pamoja, kama wasiwache watoto huko nyumbani. Hizi siku za weekend ambazo tumejipangia muda, Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 4, waruhusu watoto waje, tuwafundishe, tuwape hii misingi ya kucheza mpira, lakini pia tuwafundishe masuala mengine ya kijamii. Kupitia mpira wa miguu tunaamini kabisa watoto wanajifunza vitu vingi, wanajengeka kiakili, wanajengeka kimwili, lakini pia kijamii wanajengeka. Lakini pia tuendelee kuhamasisha pia viongozi wetu waendelee kutuunga mkono. Sisi tunasema kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawajenga watoto, na ndio maana tunatembea na ile kauli mbiu ambayo inasema kwamba sisi ni mbegu ya vipaji vya soka. Tunawakaribisha wanachemba wote tuendelee kulisukuma hili gurudumu.
Kwa majina anaitwa Shafii Abdallah Idi, ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Chemba, chama cha mpira wa miguu. Nimepata fursa ya kuja kutembelea katika uwanja wa shule ya msingi Chemba, kumwangalia ndugu yetu Osak Raymond ambaye anaendesha program ya Sports Grassroots. Kwa ujumla ni jambo kubwa sana na tunampongeza kama mjumbe wa chama cha mpira wa wilaya ya Chemba. Ni fursa ambayo kwa nchi yetu tunatamani sana watu kama hawa wajitokeze katika kila viunga ili kujenga vijana hawa waweze kujengeka kimazoezi katika swala zima la mpira wa miguu. Kama ambavyo tumeona mpira wa miguu sasa hivi umezidi kukua na unaendelea kukua katika nchi yetu Tanzania, na vijana wengi tunaona wamepata ni fursa ya ajira. Kwa hiyo tukianzisha misingi kama hii katika umri mdogo, maana yake tunawajengea uwezo mkubwa wa kupata ujuzi zaidi na maarifa zaidi ya namna gani ya kuweza kujijenga katika swala la nidhamu na kimazoezi.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo tunampongeza na tupo bega kwa bega kushirikiana naye katika nyanja zote. Pale ambapo atahitaji msaada wa chama, chama kipo tayari kushirikiana naye, na wadau mbalimbali chama kipo tayari kuwashawishi ili kumpa support katika nyenzo tofauti ili aweze kufanikisha hili jambo kwa ustadi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mjumbe nampongeza sana na tuko pamoja.
Kwa majina naitwa Zuberi Rajabu Madonji, ni mdau wa michezo hapa wilaya ya Chemba. Leo nimebahatika kutembelea programu iliyoanzishwa na ndugu Ostach Raymond ambayo inadili na kukuza vipaji vya watoto. Kwa kifupi nimevutiwa. Mimi kama mdau wa michezo nimevutiwa na hii program. Ndio maana leo nimefika hapa kuja kuona kwa macho yangu, na tumekuja kumsupport ndugu yetu ili aweze kufanikisha hili, maana michezo ni muhimu. Michezo kwa sasa hivi ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo kitendo cha kuanzishia hii program bado wapo wadogo, itawajenga kiuwezo kuwa mkubwa, kwa sababu wanaanza bado wadogo, itakuja kuwasaidia mbeleni, kwa sababu wenyewe wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo wakianza bado wakiwa na umri huu, baadaye watakuja kuwa wachezaji wazuri, na ikiwezekana baadaye tunaweza tukapata wachezaji ambao wanaweza kucheza, wanaweza kaenda kucheza hata ligi kuu wakaitangaza vizuri wilaya ya Chemba. Kwa mantiki hiyo, mimi kama mdau napenda kuwaalika wadau wengine wa michezo tuweze kumpa support ndugu yetu kwa chochote kile ili waweze kufanikisha programu hii. Labda niwaombe tuweze kumuunga mkono ndugu yetu, tuweze kusupport hawa vijana ili lije kuwa taifa la kesho la baadaye.
Ripoti kutoka hapa viwanja vya shule ya msingi Chemba. Mimi ni Abri wa Chemba TV. Chemba TV, sisi na wewe, popote ulipo tupo. Endelea kuwa nasi.
Chamberlain, sisi ni mbegu ya vipaji.